Wenyewe wanajinadi wanasema kwamba mwaka huu kombe ni lao. Unaona? Sisi tunachowaomba kama kweli wenyewe wanajua kwamba kombe ni lao na uhakika kombe ni lao, wakiingia uwanjani wasiguse hizi nyasi na zile jezi zao ambazo wanaingia wanachukulia mazoezi waziache huku nje. Maana sisi hatujui kwamba zile jezi wanaingia nazo uwanjani kwenda kuwarushia mashabiki kule, wanaweka nini kwenye zile jezi. Kama kweli wanajihakikisha kwamba wana kikosi kipana, wana kikosi kizuri, jezi waziweke nje, waingie uwanjani bila kutoa, yani bila kuwarushia mashabiki zile jezi. Unaona? Halafu tujue kwamba kweli wenyewe wanaweza kuchukua ubingwa.
Msimu ulioisha Simba Sport Club alichukua ubingwa, akachukua pia na ufungaji bora, golikipa bora. Msimu huu bana, kwenye swala zima la ufungaji kumekuwa na ushindani mkubwa pale juu. Kuna Leland Lusajo ambaye ana magoli 10, lakini kuna Fiston Mayele ambaye ana magoli 9. Kwa upande wa Simba Sport Club kidogo mambo kama hajakaa vizuri. Unamuona nani ambaye labda msimu huu anaweza akatetea kile kitu ambacho mlikichukua msimu ulioisha?
Yaani kwa hilo yani kusema ukweli mimi namuona Mayele yupo vizuri. Yaani kusema ukweli Lusajo najua kweli anamulisha kweli mipira. Unaona? Lakini ukija yani kwa Mayele kweli mimi nakubali kabisa kwamba Mayele anaweza. Moja wapo mimi ni mshabiki wa Simba lakini Mayele anaweza. Unaona? Lakini kinachotakiwa kama kweli wanaweza kweli waingie hizo jezi zao waziweke pembeni. Tujue kwamba kweli wanaingia bila kitu chochote mle ndani. Halafu tuone kama kweli wanaweza. Lakini sio wanachukua zile jezi wanaingia wamevunga, halafu si hatujui wamevunga nini. Unaona? Wanaenda wanarushia mashabiki. Kwa nini wasiwape hao wa nje? Ndio waende.
Kwani wasiwasi wako unakuwepo kwenye jezi?
Wasiwasi wangu kwenye jezi. Mule inawezekana akawa ameweka vitu alafu ambavyo wanavijua wenyewe. Na wakitoka pale wanatembea kama wanaenda kuwarushia mashabiki zile jezi, alafu kumbe kuna vitu ambavyo wanavifanya ndani ya uwanja.
Kwani kwenye mpira bado kuna mambo ya uchawi uchawi?
Sasa kwa nini asiwepo? Hayo yapo, yani hayo yapo.
Bana, bado
Yani hayo yapo.
sio kwamba mpira unapigwa kwenye pichi mambo ya
Yani kwenye pichi inachezwa lakini na wenyewe bado wanacheza vile vile kwa wanavyojua wenyewe.
bana, lakini kumekuwa na ushindani pia vijiweni, ukipita huko watu wanazungumzia swala zima la Manula pamoja na Djigui Diarra. Wanasema sijui bana nani kipa bora, nani kipa bora. Wewe kwa upande wako kama mdau wa soka, unafikiri nani ambaye ana deserve kupewa heshima yake?
Yaani mimi bado namhesabu Manula.
Kwa nini?
Bado namhesabu Manula. Manula ni goalkeeper. Yaani Manula bado ni goalkeeper. Diarra kama angekuwa goalkeeper kule kwao walipomuita kwenye timu yao ya taifa, angeenda kucheza yeye mwenyewe, lakini hajacheza kule, kakaa benchi mpaka karudi. Hajadaka mechi hata moja. Lakini hapa Manula bado yani akitoka hapa anaingia mechi yote ile anadaka.
Taarifa zimekuja sasa hivi Kibu Denis ameshaanza mazoezi, pia Mugalu ameshaanza mazoezi. Unafikiri urejeo wao utakuwa na impact gani au unakuwa na mchango gani kwenye klabu ya Simba, kwenye kikosi cha Simba?
Yaani huo utakuwa ni mzuri. Kwa Kibu Denis mimi namkubali. Pale Kibu Denis ukimweka na Kagere, pale falsafa mbele yani ipo. Na wanatafuta magoli. Unaona? Mugalu ndio kweli sisi tunamkubali kwamba Mugalu anaweza. Maana wale wanamkaba watu wawili, lakini Mugalu ni mzito. Kumalizia yani ile mipira kwamba kumalizia ni mzito.
Kiwango cha Boko msimu huu.
Hata kiwango cha Boko bado kashuka. Kashuka. Ila tunachoomba tu kwamba wajitahidi wanapoingia, wajiulize kwanza kwenye timu ya wenzao wanafanya nini. Unaona? Halafu na wenyewe wanapoingia kwa nini wanashindwa kubadili matokeo? Yaani hilo ndio linatakiwa wajiulize tu kwamba yani John Boko, Mugalu, unaona? Halafu Kagere natakiwa wajiulize kwamba huku mbele wenzetu wanapoenda, kwa nini wenzetu wakiingia wanabadili matokeo? Sisi tunashindwa nini? Unaona? Halafu wenyewe jibu watalipata, na wakilipata jibu halafu watabadilika, na wakibadilika hawa yani hata kombe hawachukui hao wanavyotamba namna hii, hawachukui kombe.
Unafikiri Simba Sport Club labda kupoteza mchezo ule ugenini dhidi ya RS Berkane labda kutokana na uwepo wa kutokuwepo kwa Chama uwanjani ilichangia pia?
Ile ilichangia.
Kwa nini?
Ilichangia kwa sababu kule si alikuwa tayari kashachezeshwa kule. Ndio maana kwamba akashindwa kwenda kucheza tena. Lakini Chama angekuwepo, wewe mwenyewe unamjua fika. Chama lile ni jembe. Nkana hapa wewe mwenyewe ulionaga Nkana hapa walikujaga wataka kuleta ubishi, lakini Nkana kilichowatokea hapa wewe mwenyewe ulishuhudia.
Neno moja kwa wanayefuatia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwa wale ambao pia wako juu yenu.
Wale ambao wapo juu yetu, mimi nasema hivi, wenyewe wajipange tu, wacheze zao na sisi tunacheza zetu. Ila jezi waziweke pembeni. Halafu mwisho wa ligi kitakuja kujulikana.